Jina anaitwa Hassan Kuku, ni mkurugenzi wa kampuni ya Eagle Entertainment yenye makao yake makuu Sengerema, mkoa wa Mwanza. Ndugu zangu, lengo la kuwaita hapa ni kuja kuzungumza na nyie mawili matatu kuhusiana na swala letu la tuzo ambazo tumekuwa tukizifanya kila mwaka, kwa sababu wengi ambao mko hapa mmekuwa mkihudhuria tuzo hizo. Ndugu zangu, kama mnavyojua, tuzo hizi tumezianzisha mwaka 2001 tukiwa na tuzo 12, na tulizianzisha tukiwa katika level ya wilaya, lakini kadri tulivyokuwa tukiendelea tuliweza kuzitanua kutoka tuzo 12 mpaka tuzo 21. Huu ni mwaka wa 4 toka tumezianzisha tuzo hizi, na kama mnavyoona kwenye mabango yetu hapa, kwenye cheki zetu, kwa maana hizi nyota zimepresent hizo tuzo ngapi? 4, kwa maana ya miaka 4. Lengo la kuwaita ni kuja kuwaelezea na kuelezea umma kuhusu tuzo za mwaka huu 2024. Kwa mwaka huu tumepanga kuzifanya hizi tuzo kuwa za kanda ya Ziwa, ikiwa na maana kwamba kanda yetu ya Ziwa kwa maana ya mikoa 6 tumekuwa hatuna tuzo hizi. Sasa baada ya mimi kukaa na kamati yangu tukashauriana, tukasema kwa nini tusije na kitu kama hiki ambacho kitakuwa kinaibeba sura ya kanda ya Ziwa. Lakini mwisho wa siku makubaliano yetu sisi ikawa ni twendeni na wazo la kuzifanya kuwa tuzo za kanda ya Ziwa. Kwa hiyo tumewaita hapa kwa ajili ya kuzitambulisha hizi tuzo kwa maana ya kanda ya Ziwa, lakini pia kujua utaratibu wa hizi tuzo zitakuwaje, zitafanyikaje, tutawapataje washiriki na mambo mengine. Ndugu zangu, kama nilivyosema, tuzo hizi ni za kanda ya Ziwa, lakini tuliamua kuzifanya ziwe sehemu ya Sengerema kwa maana ya identity, kwamba ndiko ziliko anzishiwa. Kwa maana hiyo tukaona kituo cha kutukutanisha wote iwe ni Sengerema. Kwa hiyo hata hizi za mwaka huu zitatokea Sengerema, kwa maana mikoa yote 6 tutaikaribisha Sengerema. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama mnavyojua, leo pia ni siku ya kufungua pazia la kuwapata washiriki. Tutawapataje? Ndio maana tukawaita ili pia nyie mtusaidie kufikisha habari kwa makundi yote ambayo tumekusudia kuyashirikisha katika tuzo hizi. Na kwa nini tunafanya hizi tuzo? Tunafanya hizi tuzo kwa sababu ya kuwaongezea thamani wahusika katika sekta mbalimbali. Tumekuwa na vipengele vingi sana ambavyo watakuja kuviongea wenzangu hapa, na tunafanya hivi kwa sababu sisi tuliona watu wanafanya vitu vingi sana katika jamii, na kwa sababu wanafanya vitu vingi sana katika jamii, sisi kazi yetu ni kutambua mchango na thamani ya vile vitu wanavyovifanya wale watu. Ndio maana tukasema tuje na ili wazo la tuzo kwa level ya kanda ya Ziwa, ili at least mikoa 6, kwa sababu watu wanafanya vitu vingi. Kuna wasanii, kuna waigizaji, kuna wapiga picha, kuna kada mbalimbali ambazo baadaye mtakuja kusomewa zile category. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa mwaka huu dirisha sisi tutalifungua leo tarehe 2 mwezi wa 10, na Mungu akitujalia tunategemea tulifunge tarehe 23 mwezi wa 10, kwa maana ya kuwapata washiriki na kufunga kwa ajili ya kupisha mchakato mwingine. Lakini pia kama mnavyojua, tuzo za mwaka huu tumetoka kwenye tuzo 22, leo hii tuna tuzo 28.
Majina yangu naitwa Albert G. Sengo, ni meneja wa promotion katika tuzo hizi za Eagle Entertainment Awards kwa mwaka huu wa 2024, tuzo 28, lakini pia kuna tuzo nyingine ya 29 ambayo itakuwepo katika vitengo hivyo.
Kwanza kabisa tutakuwa tuna Best Male Artist of the Year, yani huyu ni msanii bora wa kike wa mwaka. Vile vile tutakuwa tuna tuzo ya msanii bora wa kiume wa mwaka. Hali kadhalika tutakuwa tuna wimbo bora wa mwaka. Tutakuwa tuna Best Music Video Director of the Year, yani mwongozaji bora wa filamu za muziki wa mwaka. Na vile vile tutakuwa tuna mpiga picha bora wa mwaka. Hali kadhalika tutakuwa tuna tuzo ya tamasha bora la muziki la mwaka. Vile vile tutakuwa tuna MC bora wa mwaka. Kama hiyo haitoshi, tutakuwa tuna DJ bora wa mwaka. Na tutambue kabisa kwamba tuzo hizi zinahusu watu wa kanda ya Ziwa, ndio watakao wanahusika na kunufaika na tuzo hizi. Vile vile tutakuwa tuna mtangazaji bora wa mwaka kutoka katika vituo vyetu mbalimbali, either television au radio, atapatikana. Vile vile tutakuwa tuna filamu bora ya mwaka. Tutakuwa tuna tuzo vile vile ya mwandishi bora wa habari za mazingira, na hii itakuwa ni katika kuhamasisha kuhusiana na utunzaji wa mazingira, jinsi gani huyu mwandishi aliweza kuibua changamoto mbalimbali ambazo mwisho wa siku zikaja zikafanyiwa kazi na mapinduzi yakaja yakapatikana, na mwisho wa siku tuko katika taifa ambalo liko salama zaidi. Kwa hiyo tutakuwa tuna tuzo hiyo ya mwandishi bora wa habari za mazingira. Hatujaishia hapo tu kwa waandishi wa habari. Tutakuwa tuna tuzo ya mwandishi bora wa habari za kupinga vitendo vya ukatili. Moja kati ya sehemu muhimu sana hizo. Ukatili wa kijinsia upo katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo this time pia tutawajali watu hawa, tuone jinsi gani tunavyoweza kuwahuisha na mwisho wa siku wakahamasika zaidi kuandika habari hizi za kupinga na kuzuia vitendo vya ukatili katika jamii. Tuzo ya 14 ni msanii bora chipukizi wa mwaka. Tunataka kwa wale waliopo, basi wale wengine ambao wanakuwa sasa pia na wao wanapewa moyo, waone kabisa kwamba wana safari ndefu ya kuweza kufanya mambo makubwa zaidi ili kuleta mapinduzi katika masuala mazima ya sanaa. Vile vile tutakuwa tuna msanii bora wa mwaka wa hip hop. Tunajua hip hop mara zote imekuwa ni moja kati ya majukwaa ya muziki ambao unapeleka mashairi yenye kughani kuhusiana na maisha halisi. Sasa ndani yake kutakuwa kuna vigezo ambavyo vitakuwa vimezingatiwa humo kuona jinsi gani basi masuala ya mashairi kugusa jamii na vile vile kuhamasisha vitu ambavyo ni positive zaidi yanazingatiwa. Tuzo ya 16 ni kundi bora la wajasiriamali. Kwa hiyo kundi bora la wajasiriamali litatizamwa na itakuwa kuna vigezo vyake. Nia na madhumuni ni yale yale tu kwamba tupate wajasiriamali wanaojitambua, wajasiriamali walio na kiu ya maendeleo.
Mabadiliko haya ni kwamba inahitaji sasa tubadilike wote kwa pamoja. Wadau mjitokeze, wadhamini mjitokeze, wasanii wa Kanda Ziwa ni wengi, wanafanya makubwa, wanapambana sana na Kanda Ziwa, wanapambana sana kwa hali na mali. Kwa tukisapoti tuzo zinazotoka nyumbani, ndio jambo la kwanza la msingi kubwa ambao mimi nalipiganiaga kila siku. Jamani, nyumbani kwanza, tupigane, tupambane nyumbani kwanza. Kwa sababu gani Albert? Mimi leo nafurahia kuona wasanii wa Mwanza sasa hivi wanalipwa vizuri kwa sababu ya uongozi bora. Wasanii wa Mwanza wanalipwa vizuri sasa hivi. Nitoe pongezi kubwa kwa sababu watu wanalipwa vizuri. Kwa watu wakiwa wanalipwa vizuri, hata hizi shughuli zitaendeshwa vizuri. Ndio mabadiliko yenyewe. Brother, hamwezi kuleta tuzo bila kuwa na mabadiliko. Msanii analia kila siku. Msanii ndio mtu wa mwisho kwenye mafanikio. Kwa nini? Msanii anatakiwa awe mstari wa mbele, awe mfano kwa wengine. Nini maana kuwa kioo cha jamii? Tunasema kila siku watu wamesoma, wanakwambia wamesoma, sio wamesoma. Mmesoma maana yake nini? Usomi neno la msanii ni kioo cha jamii, maana yake unaelewa? Kioo cha jamii ni mfano kwenye jamii. Mfano ni upi? Unaanzia kwenye kuwa mfano. Mimi nitakuwa mfano kwa mtoto wako, kwa ndugu yako, kwa mwingine, kwa mwingine, kwa mwingine. So ataangalia H Baba anafanya nini? H Baba anaishije? Sasa tusifurahie kuona wasanii hawana majumba. Tusifurahie kuona msanii analala sehemu ambayo sio nzuri. Tusifurahie kuona wasanii wanakufa maskini, sio furaha. Watu Wanapenda kufurahia hivyo vitu, havisaidii kitu chochote. Ndio maana hata sisi tukijaribu kufight kidogo wanaanza kusema oh, jamaa mbwembwe nyingi. Sio mbwembwe, nipongeze, usiseme mbwembwe, nipongeze. Kwa hiyo Eagle Entertainment, nataka niseme kitu kimoja kabisa, mimi nawapongeza na mimi najipongeza, na ninasema hivi bega kwa bega, kuanzia sasa hivi tutaenda kwenye makampuni yote, tutazunguka, tutaongea na nyinyi pia. Tunahitaji support yenu kuibadilisha kanda ya Ziwa, na nyinyi mnahusika kuibadilisha kanda ya Ziwa.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.